Naam ndugu yangu.
Ndugu yangu, nikaona nikuite. Kama unavyoelewa, mimi hapa naishi na wake zangu. Lakini huyu mke wangu mkubwa toka nimemuoa ni muda mrefu umepita, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote, na maanisha familia. Lakini pia nikaamua nichukue fursa kuweza kuoa mwanamke mwingine ambaye ni mdogo. Lakini toka nimemuoa mpaka leo hamna mafanikio yote wala dalili yoyote.
Nikupe pole sana ndugu yangu. Na kingine, unatakiwa uwe na moyo wa subira, uwe mvumilivu, na sio kila anaingia kwenye ndoa basi upata mtoto kwa haraka. Sawa. Labda nikuulize jambo moja. Ulishawahi kupitaga nje na kupata mtoto wa nje?
Hapana, sijawahi kubahatika kitu kama hicho.
Nikushauri ndugu yangu, hebu jaribu basi kwenda kufanya check up ya afya yako ili ujue tatizo liko wapi, na kama itagundulika tatizo liko kwako, basi ni kuanza kufanya maamuzi ya kujitibia kwa bado mapema.
Ndugu yangu, kuhusu upande wangu mimi sidhani kama nitakuwa na shida, kwa sababu jogoo anawika vizuri.
Okay, sawa. Mara nyingi kila huaga mtu anapoingia kwenye ndoa utaji mafanikio ya haraka sana kupata mtoto, lakini umeshasahau Mungu ndiye anayepanga. Kwa nikuombe kitu kimoja ndugu yangu Mlomendo, embo kuwa na subira, alafu wape subira wake zako, wavumilie. Basi nadhani ipo siku tu milango itafunguka na matunda yake utayaona.
Lakini kama subira ndugu yangu, mbona nimeivuta sana.
Wewe huna shida, ila una wasiwasi afu na kimuhemuhe cha kupata watoto.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Makubwa leo. Asnati yupo?
Asnati akae kwenye hii nyumba. Utakuwa umekosea njia. Hivi wewe kila ninapoelekea unanifuata. Wewe ni mchawi eh? Eh? Wewe ni mchawi. Hapa kwangu umenoa, huniwezi. Upo bibi?
Ulipo nipo na nitazidi kuwepo.
Wewe unataka kuniletea nini mimi kwangu? Eh? Hapa kwangu. Toka.
Baby. Oh my God. Mwanzo sijiwezi. Unajua ni muda mrefu sana. Naona bora tutuane. Haya mambo ya kufanya leo, kesho hatupo wote. No. Unanitia stress sana. Nataka nilale na wewe, niamke na wewe. So baby, come on. Oh shit.
Tony, kwa hiyo hayo ndio malipo yake? Hicho unachokifanya ndio mama akifikia hapo? Sikiliza Tony, nikwambie, utakuja kunikumbuka. Ipo siku, na asante kwa ile ulionionyesha.
Madam. Sorry.
Nisahau kufunga mlango. Ah, shetani sijui katokea wapi yani. Madam. Nisamehe mpenzi wangu. Kura. Madam.
Ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona.
Hansi, unajua mimi toka siku ile kuna kitu kinaniumiza. Kinaniumiza ila nilikuwa nashindwa kukwambia. Hansi, unajua mimi muda mrefu mimi nina hisia sana na wewe.
Acha
Hansi, kiukweli ninakupenda. Hansi ni kijana mzuri, handsome. Ni kijana mpambanaji. Kwani mimi sifai kuwa naye? Hii ni kila unapoongea, kila mara ni Mariam. Kwani Mariam ana nini Hansi? Sikuvutii. Eti. Sikuvutii. Niambie basi.
nikwambie kitu. Nachohitaji ni kitu kimoja tu kutoka kwako. Na kama hayo mambo mengine atatokea basi ni baadaye. Mimi naomba unionyeshe wakina Mariam.
Yaani nimechoka hiyo neno Mariam. Kila muda Mariam, kila muda. Kweli? Nini?
Nataka kwenda.
Sasa mimi kila ninavyojitahidi kukueleza hisia zangu, yaani mimi naumia. Najitahidi kukueleza hisia zangu, lakini naona kama vile yaani unisikilize, unanikataa.
Sikiliza nikwambie. Nionyeshe kwa una Mariam tu. Hapo swala lako nitalifanyia kazi. Nakuomba nionyeshe kwa una Mariam.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mimi kesho naomba mapema kwa sababu saa hizi mume wake atakuwa amerudi. Kesho mimi nitakupeleka. Sawa.
Ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utahila. Hanitaki hata kuniona. Oh.
Mume wangu, usamahani, naomba dakika chache niongee na wewe.
Nisikize nikwambie. Nikiwa na mambo mengi kichwani huwa sipendi kusikia kitu chochote.
Sasa hivi ni wiki mbili zimepita, chumbani kwangu hulali, unalala kwa bi mdogo. Mimi najisikia vibaya kama mkeo. Mume wangu nakosa raha. Shida ni nini?
Ina maana hujui kosa liko wapi? Hujui kosa liko wapi? Nisikize nikwambie. Mimi na wewe tumekaa kwa muda mrefu sana. Na tumeishi mimi na wewe zaidi ya miaka 8. Na hakuna matokeo yoyote. Na nguvu nimetumia nguvu nyingi sana kwako. Na ndio maana nikaona nibadilishe. Nguvu hizo nikaona niweke kwa bibi mdogo. Huenda nikapata kile ninachokihitaji. Maana nikilala na wewe nahisi kama nilala na mwanaume mwenzangu tu.
Mume wangu, yaani umefikia hatua hiyo? Yaani ukilala na mimi kama umelala na mwanamume mwenzio. Mbona umenidharau kiasi kikubwa? Mbona umenishusha thamani? Ina maana leo utu wangu huoni mume wangu? Hayo maneno ya kuniambia mimi mke wako.
Shida yako wewe, umeshindwa kutambua umuhimu wangu kwako.
Ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri, Ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa. Oh, ni kweli mimi ndo niliruhusu ili mradi amani ipatikane, ila sasa yananigeukia mwana wane. Vita napona chupuchupu, nyumbani kwangu wanatamani nihame, kisa mimi tasa imewashinda imani. Oh, subira minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona taghira, moyo hasira, ninavyopita madhira, kumbe kufanya wema muda mwingine ni utaghila.
Dasnati. Dasnati. Mbona unalia?
Hapana mdogo wangu. Hapana mdogo wangu. Wewe acha tu.
Dasnati, kumbuka kwenye hii nyumba tunakaa mimi na wewe. Sasa ukiwa umepitia shida yoyote niambie. Mimi nipo hapa kukusikiliza.
Hamna Maria.
Usilie basi. Pole Dasnati. Sawa. Alafu kingine, dada, mimi natoka.
Taki hata kuniona oh, anaponiona moyo unamuuma yeah.
Alafu sitaki kuona machozi eh.
Na moyoni kwangu nasonona. Roho mbaya hii lini atapona? Oh, hanitaki hata kuniona. Oh, anaponiona moyo unamuuma yeah. Na moyoni kwangu nasonona. Roho mbaya hii lini atapona?